Mimi naitwa Bakari. Bwana, hapa sisi tumekwama toka jana usiku mida ya saa 2:30.
Tatizo ni nini?
Tatizo ni la barabara, barabara mbovu. Kwa kama kungekuwa kuna uwezekano wa kutengenezea barabara ingekuwa rahisi zaidi.
Ni eneo hili tu au kuna sehemu nyingine ambako kuna maeneo korofi?
Eneo hili ndo zaidi ndo lenye ukorofi. Sababu hata jana yenyewe nalo mida kama saa 8 saa 9 nao ilisha kutokea tatizo kama hili hili.
Nini ushauri wako kwa mkandarasi ambaye anatengeneza barabara hizi, kwa sababu anatakiwa pia barabara hizi ziwe zinapitika?
Ushauri wangu mimi kwa mkandarasi, hili tatizo angetakiwa kulifanya haraka sana, kwa sababu na mvua inayokuja itaendelea kuleta changamoto sana kwa madereva.
Ulikuwa unatoka wapi na unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa natoka wapi huku Kigasi naelekea Dar.
Okay. Imekugharimu kwa kiasi gani kwa kukwama hapa?
Hapa imenigharimu kama masaa, yani kuanzia saa 2 ya usiku mpaka dakika unavyoona bado tupo hapa.
Unaiambia nini serikali?
Serikali, tunachokiambia serikali bwana, tufanyie juhudi ya kutengeneza hii barabara ili safari zetu ziendelee.
Kwa toka juzi naitwa Erasto Mwalongo, kwa jina lingine au naitwa Pepe Kalle.
Ndio.
Toka juzi tumekwama hapa, hapapitiki. Tunaomba msaada mtusaidie.
Tatizo ni nini?
Tatizo barabara
Barabara ina shida gani?
hapa shida yake ni kuteleza, utelezi mkubwa.
Lakini mkandarasi anaendelea na kazi.
Hatumuoni hapa mkandarasi yoyote hapa.
Kuna sehemu nyingine ambayo ina shida au ni hapa tu?
Sehemu nyingi tumetoka tunakwama huko, tunang'olewa na matrekta huko.
Unaiambia nini sasa serikali?
Serikali naomba msaada kwenu.
Sawa, imekugharimu kiasi gani sasa?
Hapa nilipo nimenigharimu 250,000 pamoja na kuvutwa toka nyuma huko. Hapa sasa hela imeshaisha.